Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kwa mara nyingine tena nikualike kwenye Uislamu na Vijana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuja mbele yako na kukukumbusha au kukufundisha kile ambacho kwako ni msingi katika maisha ya akhira, lakini zaidi maisha ya hapa hapa duniani. Kwenye kipindi cha leo tumemwalika khalifa huyu, tumemwalika Khalifa Zaid Muhammad. Huyu nafasi yake ni khalifa mkuu wa zawia ya almarhum Sheikh Hamdani Ibn Idi. Zawia hii iko Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam. Mada ambayo leo amekuja nayo nasema hivi: wafu wanaweza kunufaika au wafu wananufaika na waliokufa kama ambavyo walio hai wananufaika, yani watu hai wananufaika na waliokufa na walio hai wananufaika na wafu. Hii mada imekuwa ndefu sana na ni mada muhimu sana. Mimi nimeshangaa na na hamu sana kusikia kwamba wafu wanaweza kunufaika na walio hai na walio hai wananufaika na wafu. Sheikh, karibu sana, karibu moja kwa moja, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa bifadlihi wa husni muawanatihi tatayassaru almukarramat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidi saadat wa ala alihi wa sahbihi dhawi alfadli was saadat. Amma ba'd. Kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin alayhi wasallam, yeye ni rehma kwa viumbe.
sallallahu Naam.
Kama alivyosema mwenyewe subhana, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam.
Wenzetu maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walinufaika naye.
Naam.
Kutokana na yale aliyokuja nayo, ambapo sisi kwetu kama ni kigizo.
Naam.
Katika yale ambayo maswahaba wameyaokota, wameyapata kwa mtume kutuambia sisi.
Naam.
Kipi ambacho wao wameambua kwa kukaa na huyo rehema ya viumbe.
Naam.
Lakini siku moja kuna maneno aliwaambia. Aliwaambia, ihdu ila amwatikum, wapeni zawadi maiti zenu. Masahaba wakashangaa, zawadi kwa maiti, kwa yule aliyokuwa hai unajua umpate wapi na zawadi yenyewe umpelekee ipi?
Naam.
Lakini sasa kwa hawa waliokuwa ambao wao maiti,
unawapelekea wapi hizo zawadi?
Wanawapelekea zawadi hapo wapi na zawadi yenyewe ipi? Maana mawili, wanawapelekea wapi na zawadi yenyewe ipi? Qalu, wakasema maswahaba wa Mtume sallama, wamal hidayatu ya Rasulullah, hii zawadi ambayo sisi tuwapelekee maiti ni ipi? Tutawapata wapi na zawadi yenyewe ni ipi? Qala, akasema Mtume sallama, adduau wassadaqa.
Naam.
Zawadi yao ni kuwaombea dua.
Naam.
Na kuwapelekea sadaka.
Naam.
Au kuwatolea sadaka.
Naam.
Akaendelea Mtume sallam, tasaddaqu ala mautakum, watoleeni sadaka maiti zenu. Fa inna Allaha wakkala malaikatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakilisha malaika wake, yahamiluna sadaqati al-ahyai ilayhim, wanabeba sadaka za walio hai kuwapelekea maiti. Wafarahuna biha, halafu wale maiti wanafurahi sana. Wayaquluna, na wanasema, Allahumma nawwir, Allahumma ighfir liman nawwara quburana. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba huyu mtu aliyosababisha makaburi yetu Yamepata nuru baada ya kwamba yalikuwa na giza. Kwa sadaka hii aliyefanya, basi makaburi yetu yamepata nuru. Tunakuomba Allah umsamehe madhambi yake. Wabashir lahu aljanna kama basharana. Na sisi ilikuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya moto, mashimo miongoni mwa mashimo ya moto, lakini kajalia hii sadaka aliyotuletea ikawa raudhatun min riyadhil janna. Basi na sisi tunasema kefa huyu bwana, tunakuomba Allah naye umtie peponi. Sasa hapa tayari tunajifunza mambo mawili kwamba yule bwana alipoanza aliyo hai kupeleka ile sadaka, alafu na wao sasa baada ya kuipata ile sadaka wakawa wanamuombea dua huyu bwana aliyotoa.
Naam. Pana manufaa hapo pande zote mbili.
Pana manufaa Sehemu zote mbili kuna manufaa. Lakini aliyeyafungua ni huyu alianza kutoa sadaka, kuwatolea sadaka hao maiti.
Sawa sawa sawa.
Sasa na wao wakashanufaika pale, mtu akinufaika pale dua lake inakuwa makubuli, maana inakuwa kama malaika. Maana pale hakuna kusengenya, hakuna kuiba, hakuna kusema uongo. Kwa hiyo akishanufaika pale dua lake yeye linakuwa kama malaika, inakuwa makubuli. Kwa hivyo nawe uliofanya jambo lile unapata manufaa juu ya kuombewa dua. Kwanza usamehewe dhambi, alafu na wewe ukefa basi uende moja kwa moja peponi. Sasa hili ni jambo ambalo linahitajika
Naam.
kwetu sisi kulishughulikia kikamilifu kutokana na manufaa haya.
Sawa.
Kwanza wananufaika wenzetu na sisi vile vile Tunanufaika.
Tunanufaika.
Kwa hiyo ndio mada yetu kubwa zaidi leo.
Sawa sawa sawa. Basi tuendelee ili mtazamaji anufaike zaidi.
Na jambo la sadaka kwa maiti ni jambo ambalo liliokuwa lina uzito mkubwa sana namna anavyonufaika maiti. Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo ikaipokea Imam Bukhari, Saad ibn Ubada, nasema Anasi anna Saad ibn Ubada tufiyat ummuhu, Saad ibn Ubada mamake alikufa, wa huwa ghaibun anha, alikuwa hayupo. Saad ibn Ubada alikuwa hayupo. Aliporejea akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya Rasulullah, inna ummi tufiyat, hakika mamangu amekufa, wa ana ghaibun anha, na mimi nilikuwa sipo. Afayanfauha in tasaddaqtu bihi anha, kama nitaamua nimtolee sadaka mamangu kutakuwa na manufaa kaburini huko aliko. Qal, akasema Mtume sallama, naam, hapana shaka Saad atanufaika. Qala, akasema Saad ibn Ubada, ishhadu ya Rasulullah, wewe utakuwa shahidi wangu Mtume, anna haita almihrath sadaqatun alaiha, shamba langu la mitende hili nimelitoa, nimetoa shamba langu la mitende watu wale, ili sadaka imfikie mamangu. Na shamba hilo lasemekana mpaka leo lipo pale Madina. Ukienda kuuliza pale Madina, shamba aliotoa sadaka la mitende Saad ibn Ubada kwa ajili ya mamake, basi Utaoneshwa lipo.
utaoneshwa pale.
Na mahala katika riwaya nyingine anasema wahafara bi'ira, na kashimba na kisima. Waqala, na kasema hadhihi bi'r, kisima hiki li ummi Saad, watu wanywe, thawabu zimfikie mamake Saad ibn Ubada. Jambo la sadaka kwa maiti, tena katika vile vitu viliopendeleka katika kula, ndio vinafika haraka sana.
Naam.
Manake Saad ibn Ubada hapa vitu vya kula kula hapa na kunywa kunywa ndio alivyomtolea mamake. Kwa sababu gani? Vile vitu sadaka kama ile haina urasimu.
Sadaka zingine zina urasimu kweli, zikikuwa zikikamilika zinanufaisha, lakini zina urasimu. Mfano, ujenge msikiti ni sadaka kubwa sana, lakini shuti msikiti ule usaliwe. Kama hausaliwi, sadaka haiwezi kwenda kwa yule maiti wako.
Ni kweli.
Utanunua misahafu isomwe, ile misahafu isomwe.
Naam.
Kama haisomi imewekwa tu, sadaka haifiki. Haifiki sadaka.
Naam.
Taweka mikeka isaliwe. Kama haisaliwi ile mikeka, sadaka haifiki. Tena iswaliwe, na swala yenyewe yule anayeswali iwe imeswihi. Iwe swala iliyoswihi.
Naam.
Sasa hapa kuna urasimu kidogo. Lakini kwa nini katika vyakula, vitu vya kula kula na kunywa kunywa havina urasimu? Kwa sababu hata kile chakula mkala, zile punje zikadondoka, kuku wakaokota, sadaka inafika kwa maiti.
Naam.
Kile chakula hata angekula kuku, sadaka inafika kwa maiti. Hata angekula asio Muislamu, sadaka kwa maiti inafika.
Naam.
Kwa sadaka hii ya masala ya kula kula na kunywa kunywa huwa haina urasimu, inakwenda moja kwa moja.
Naam.
Sadaka ni muhimu sana kumtolea maiti kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana. Hata ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala pengine akasema, ma min abdin razaqahu Allahu mala, hakuwa mja yoyote Mwenyezi Mungu kamjaalia kumpa mali, fabarra biwalidaihi, bali ile akaitumia katika kuwatendea wema wazazi wake wawili.
Naam.
Illa kana ma'i fil janna, bali mtu huyu siku ya kiyama atakuwa pamoja na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa sawa.
Kulikuwa na sahaba mmoja pale alielewa vibaya yale maneno.
Naam.
Kadhani labda wema huu ni katika uhai wao tu. Kwa hiyo akasema, ya Rasulullah, illam yakun walidani fi dunya fama yafalu. Mtu mwingine kafiwa, wazazi wake wameshakufa. Sasa yeye fungu hili atalipataje? Atafanyaje? Manake atakuwemo na yeye. Qala, Mtume akasema, faliyatasaddaq anhuma biit'ami ta'am, awatolee sadaka wazazi wake kwa kuwalisha watu vyakula.
Mashaallah.
Wa qiraati alquran, na wasomee Quran, au bidua, au aombee dua. Fa in tarakaha, kama kaacha kufanya vitu hivi na uwezo nao, faqad aqahuma, ameshakosa radhi za wazazi wawili. Waman aqahuma, na aliyokosa radhi za wazazi wawili, faqad asa, amefanya maasi ambayo min alkabairi, katika madhambi makubwa.
katika makubwa,
Waman aswa fannaru mathiwahu, kwa maasi kama haya aliyomuasi min alkabairi, basi ajue makazi yake motoni, ndio makazi yake.
Naam.
Sasa utakuja kuona kwamba bado kuna hasara vile vile kule kuwasahau hata wale maiti zako, hususan wazazi wako, kutokuwatendea yale ambayo ya kuwanufaisha kwao.
Naam.
Kumbe unaweza kwamba wewe unahangaika, unakuta maisha magumu, kumbe umeshakosa radhi za wazazi. Kwa sababu radhi ya wazazi ukikosa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu dhunub yuakhiru Allah, kila dhambi Mungu anaichelewesha, illa uquqa alwalidain, isipokuwa kukosa radhi za wazazi wawili.
Naam.
Fa innahu yuadhibuhu lisahibihi fil hayati dunya qabla almamati, Muhusika wa dhambi hii ataadhibiwa duniani hapa hapa kabla hajafa.
Allah.
Sasa utaona maisha yanakuharibikia na nini, kumbe wewe hutaki kuwaombea dua wazazi wako, hutaki kuwatolea sadaka wazazi wako, hutaki kuwasomea Qur'ani wazazi wako. Na hili jambo ndo limewadia sana sasa hivi watu kulipuuza hili jambo, na hususan hasa tunasema wale wazee wetu, kwa sababu wameshakuta mashehe Wacha Mungu na wamefaidika nao, hili jambo hababaiki.
Naam.
Lakini kwa vijana,
Pana shida.
kwenye vijana kuna shida, kwa sababu wao ndio watu ambapo fikra zao kule kuharibiwa ni rahisi, kwa sababu alishabashiri Mtume hata akhiri zamani ya vijana inavyokuwa kwamba sayakunu fi akhiru zaman qaumu, watakuwepo mwisho wa zama watu hudathul asnan, wengi watakuwa vijana vijana vijana, lakini sufahaul ahlam, fikra zao zinaharibika, yani haziwi sawa sawa, ni chafu fikra zao.
Naam. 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 Naam.
Yaqrauna alqurana lainan wa ratban, Qurani wanasoma kwa ulaini na kwa utamu, la yujawizu taraqiyahum, lakini maana Qurani hawaijui, hawaijui maana ya Quran.
Allah hawajui ya Quran.
Kwa vijana kuna mtihani mkubwa hasa katika zama tulizo nazo hizi, na hao ndio zaidi wenye kupinga masala haya vijana, sio wazee.
Naam.
Kwa hii ni utahadharishe na vijana kutokana na zama tulizokuwa nazo vijana, kwa sababu ulimwengu wa vijana huu, wawe na tahadhari sana, washikamane na ile ilmu alaikum bil atiqi, ilmu ya wanawachuoni waliotangulia. Wa iyyakum wal muhaddathati, hizi zenye kuzuka hizi sasa ni balaa kubwa sana hizi.
Naam.
Vijana watahadhari sana namna hiyo. Natoa wito kwa vijana watahadhari sana. Hizi zama tulizokuwa nazo ni zama mbaya sana, ambazo ukiingia kwenye mtego kama huu ishakuwa ni tatizo. Sasa unahangaika, unasema maisha magumu, mimi bwana sifanikiwi, kumbe unawaudhi.
Na Khalifa, ukiona sasa kuna ugumu wa yale maisha na wewe unabaki unadhania, na kama ulikuwa haukutoka vizuri wakati baba mama, yani kwa maana ya wazee wanaondoka duniani, una mashaka mashaka nao, hivi mimi kweli na radhi za hawa wazee, niliondoka nao vipi? Unaona hali imeharibika, nini ufanye?
La kufanya ni kwamba wewe wale wazazi watolee sadaka, wasomee Qur'ani, waombee dua kwa wingi tu, basi inshallah jambo linaweza kuwa suluhu ikapatikana.
Nimekupata leo Khalifa, nimekupata leo Khalifa, na mimi ni mwana tariqa.
Alhamdulillah.
Mimi tariqa al-Qadiriya tulizorithi kutoka kwa wazee wetu, na huku upande wa kusini ndio ziko nyingi hizo, ukiacha Kilwa ya Sheikh almarhum Sheikh Nuruddin Shadhili, lakini ukanda mwingine kule ni tariqa.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Hebu nikuulize machache nje ya mada yako hii, unisaidie sana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Wanasema wasemaji, sasa sijui ni riwaya za kwenye vijiwe vya kahawa, kwamba simba, mnyama simba alivyomuona Sayyid Abdul Qadir Jilani alipiga magoti. Usahihi wa jambo hili ukoje?
Usahihi wa jambo hilo ni sahihi, kwa sababu katika karamati za Sayyid Abdul Qadir Jilani,
Ni sahihi. Mashaallah. Twende, nipe nao. Alikuwa na karama sana Sheikh Abdul Qaddasahu Allah sirra al-aziz.
Sayyid Abdul Qadir Jilani karama zake zilikuwa mutawatira,
Mashaallah.
wanawachuoni wote wamekubaliana hivyo.
Naam.
Karama zake zilikuwa mutawatira, si ya Simba tu, lakini amefanya mambo mengi sana na karama zake zinaendelea
Hivi dunia leo wako watu wana karama,
kabisa.
pamoja na kuharibika na kuchafuka kwa ulimwengu, bado wako watu wamebaki na karama.
Bado karama ipo, karama ipo bila shaka yoyote, kwa sababu karama huwa zinatoka katika mikono ya waja wema, kama ilivyokuwa muujiza zinatoka kwa manabii.
Kwa manabii, naam.
Kwa manabii ni muujiza, lakini kwa waja wema ni karama.
Naam.
Mambo hayo yapo sana mpaka hivi sasa yapo.
Kuna makundi mawili, sisemi kwa ubaya, lakini uhalisia uko hivyo. Tuna kundi la nyinyi makhalifa, watu wa tariqa hizi, watu wa murshidi hizi, pamoja na tablighi. Haya makundi mawili yanaonekana kama kudharauliwa hivi, lakini mimi naamini haya yana mwamko mkubwa na imani zaidi kwenye dini. Umegundua hilo labda?
Hilo lipo na halikuanza leo, kwa sababu ukienda katika kitabu Tanwirul Qulubi utakuta tarehe za wanawachuoni aima, maimamu wetu arbaa, Aimmatul arbaa, maimamu wetu wanne.
Naam.
Kuna kitendo ambacho walikuwa nakifanya Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbali. Sema anna Imama Shafi'i wa Imam Ahmad ibn Hanbali yataraddadani ila majalisi sufia. Walikuwa katika vikazi vya watu wa tasawufi, maimamu hawa walikuwa wakifuatilia sana. Wayahadharani maahum ila majalisi dhikrihim, na katika vikazi vya dhikri za watu wa tasawufi wakihudhuria Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Faqila lahuma, mpaka wakaulizwa, ma lakuma tataraddadani ila mithli haulai ljuhal. Si tunavyojua mijitu ya tasawufi hii mijitu mijinga mijinga tu hii. Sasa nyinyi mna jambo gani, wanawachuoni wakubwa kama nyinyi maimamu, halafu mnafuatana na watu hawa, ni kitu gani ambacho mmekiona kwao? Qala, wakajibu wakasema, inna haulai indahum rasul amri kulli, au mnavyoona kwenye dini ndio kichwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani wakikosekana hawa sasa, wa mwanadamu kichwa hana, hakuna uhai.
No.
Hawa ni maimamu wa umma ambao wamebashiriwa na Mtume sallama. Imamu Shafi'i si mtu wa kawaida, amezaliwa mwaka 150 Hijiria. Mtume kambashiri kabla hajaja, na wanawachuoni wote wakakubaliana ubashirifu wa Imamu Shafi'i. Alimu Quraish yamlau tibaqa al-ardhi ilma. Mwanawachuoni atakiwa upande wa Makuraishi ataijaza ilmu dunia, ataijaza ilmu. Sasa huyu ndio anakuambia hawa ndio kichwa.
Naam.
Kwa swala la wale kuwaona watu mijinga mijinga, watu waliodharahulika halikuanza leo, ni kwa sababu hawana macho. Na kwa sababu watu wa tasawufi huwa wanakuwa ni watu ambapo tawadhu,
Wanyenyekevu, Naam,
wanyenyekevu, ni watu wanajishusha sana. Sasa kwa mtu aliyokuwa mjinga, mtu kama yule anamwona mjinga, kwa sababu watu wanagombea jambo, yeye hagombei.
Ndio hagombei, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Sawa sawa, eh? Sasa wanaona wajinga, kumbe ni watu ambapo maimamu hawa wanaambiwa hawa kwenye dini, wakikosekana hawa ndio dini haipo, hawa ndio kichwa.
Niendelee kukuuliza nipate faida. Ndio nimekupata leo Khalifa.
Ndio.
Tuna dhikri, tuna aina nyingi sana ya adhkari na dhikri zake. Tuna anwai mbalimbali. Ziko dhikri tumebainisha au tumebainishiwa, zimebainishwa, lakini ziko dhikri zimejificha. Mathalan, nyinyi watu wa tariqa mna ile wako wanaosema pale asemwi Mungu. Hebu nieleze kidogo hapo.
Haya maneno ameyajibu Imamu Suyuti radhiyallahu anhu,
Naam. Naam, naam.
akasema wa qaulukum la yajuzu bilhalqi, mwasema nyinyi dhikri yako haijuzu, hamna hiyo.
Naam. Naam.
Fa inna hadha dhikr mashru'un biaf'ali al-anbiya'i alayhim salatu wassalam.
Naam. Allahu akbar.
Hii dhikri imekubalika na sheria, manabii wameitenda hii, wa ijma'i al-umma, na ijma'i al-umma imekubaliana dhikri haina mushkeli yoyote.
Kuma, naam. Naam.
Kama sadara hadha dhikru an Zakaria, katika watu waanzilishi wa dhikri hii akiwa mmojawapo Nabiyullahi Zakaria
Allahu akbar. Zakaria.
wa Ibrahim, na Nabiyullahi Ibrahimu akiwa ni mmojawapo katika dhikri hii, wa Hidhiru alayhi salam, alayhi salatu wassalam, na Hidhiri naye akiwa mmoja katika watu wapenzi wa dhikri hii ya kukohoa.
Na Ibrahim.
Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam fi ghari Hira, na nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pango la Hira, naye akaileta dhikri hii, alidhikiri dhikri hii ya kukohoa, hata wasala sautuhu inda ishtighalihi ila 18 farsakha, akawa katika kushughulika na dhikri hii mpaka sauti yake ikafika maili 54, farsakha 18, maili 54.
Alidhikiri ule.
Hii dhikri ina asili,
Naam.
hii dhikri ina asili, hii dhikri ya kukohoa.
Inasili.
Na kule ambako kule kwamba Inapozungumzwa pale ile maana yake ni ismu min asmaillah. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha anasema tulikuwa na mgonjwa sisi, mgonjwa huyo alikuwa al-aninu, akifanya ah ah, faqulna lahu, tukamwambia iskutu, acha kufanya hivyo.
Naam.
Basi fadakhala Rasul sallama, akaingia Mtume sallama pale, faqala, akasema da'uhu, mwacheni, innahu yainu, hiyo mnaiona anafanya hiyo, fa innal anina ismu min asma'illah, Ile jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwacheni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini haitoshi, mpaka wale chura Mtume akasema la taqtulu dhafadia, chura msiwaue. Si mnaona wanapiga kelele wale, anasema la taqtulu dhafadia, chura msiwaue. Fa inna man akthara min khalqi llahi dhikra, kwa sababu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu wa kumshinda chura katika dhikri hayupo.
Khalifa leo unanipa mambo wallahi leo. Chura.
Chura
hakuna mshindaye katika dhikri ya Allah.
Katika dhikri ya Allah. Sisi tuna oh oh oh, si ndio? Hata tupiga kelele wale wako katika dhikri.
Dakika zimekwisha.
La ilaha illallah.
Unaweza ukanipa tunaita nini ile mshadi kidogo? Unaweza kunipa mshadi kidogo tufungie kipindi tafadhali. Tumalize Kidogo.
Mshadi kidogo sasa. Shalila ya Abdul Qadir Muhyiddin fi qalbi al-hadir shalila lillahi ibadi almadadi ya Abdul Qadir. Awalu nadhmi iqtadaina bihi walihi iqtadaina walahu al-izu ra'ayna almadadi ya Abdul Qadir. Shaykhuna nurul mubin man lahu qalbu sakin wal imami Muhyiddin almadadi ya Abdul Qadir.
Marhaba. Nakushukuru Khalifa. Nakushukuru Khalifa. Mtazamaji, kama yanakupita hujui ni kwa namna gani raha wanazozipata makhalifa wanaotuangalia hivi sasa. Uislamu na vijana au ulimwengu wa Kiislamu kwa vyote vile katika vipindi vyetu hapa havijawahi kukuacha ukiwa unachokitafuta kati ya vipindi vyetu alafu utavikosa. Kila kitu utakipata hapa Channel 10 kwa ujumla wake. Channel 10 na Channel 10 Plus, kama ambavyo leo tulikuwa naye Khalifa mkuu wa zawia ya Sheikh Hamdani Ibn Sheikh Hamidi, yeye mwenyewe akiitwa Khalifa Zaidu Muhammad. Zawia hii iko Kijitonyama hapa Dar es Salaam. Bila shaka umejifunza mengi na muda wa kipindi umekwisha. Nikualike wiki ijayo inshallah tutakuwa na mada nyingine nzuri kama ya leo. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.